Leo tuko hapa ndugu waandishi wa habari, tumewaleta kuangalia kazi tunaoifanya ikiwa ni kazi ya uboreshaji wa huduma za usafi wa mazingira katika manispaa ya Shinyanga. Kama mnavyofahamu, miaka 5 nyuma manispaa ya Shinyanga haikuwa na sehemu ya kumwagia maji taka ambayo ni rasmi. Mtakuwa mnakumbuka tulikuwa tunamwagia maji taka katika shimo tu ambalo halikuwa rasmi, na shimo lilikuwa linafikiwa na binadamu, watoto pamoja na mifugo ya aina mbalimbali. Lakini kwa pamoja, kwa ushirikiano kati ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Shinyanga SHUWASA, lakini Halmashauri ya Manispaa ya Shinyanga pamoja na Shirika la Maendeleo la Uholanzi yani SNV, ilibidi tukae kwa pamoja na tubuni nini cha kufanya ili kuhakikisha afya za wakazi wa manispaa ya Shinyanga zinakuwa bora. Kwa hiyo kupitia program ya WASH SDG ambayo ilifanyika kuanzia mwaka 2017 mpaka mwaka 2022, hizi taasisi tatu kwa maana ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Shinyanga, Shirika la Maendeleo la Uholanzi SNV pamoja na Halmashauri ya Manispaa Shinyanga ndio tulipata wazo la kuja na huu mradi. Na kwa nini tulichagua huu mradi? Mnaweza mkaona hapa, hii ni sehemu ya kutibu maji taka, lakini inatumia teknolojia rahisi ambayo haina gharama. Ndio maana tulichagua hii. Mbali ya hapo, hii inaleta faida kwa wakazi wote wa manispaa ya Shinyanga, lakini kwa sasa hivi pamoja na miji midogo ya jirani. Kwa hiyo mnaweza mkaona sasa hivi manispaa ya Shinyanga inakuwa ni manispaa safi miongoni mwa manispaa safi ambazo zipo katika hii nchi, lakini kwa sehemu kubwa inachangiwa kutokana na huu mradi. Tunatarajia wananchi zaidi ya 200,000 wanaoishi katika manispaa ya Shinyanga wataenda kufaidika kutokana na kuongeza uwezo wa mtambo wa kuchakata maji taka ambao tunaujenga hapa sasa hivi.
Tulikuwa tuna mradi ambao unafanana kabisa na huu eneo hili hili, lakini ulikuwa unaweza kuchakata mita za ujazo 40 tu kwa siku. Na sasa kutokana na kuanza sisi kutoa hiyo huduma na mwitikio mkubwa kutoka kwenye jamii, tunakuwa tunapokea maji mengi sana ambayo ni maji taka sasa tunahitaji kuyatibu. Kwa hivyo tukawa mtambo wetu unaelemewa na kiasi cha maji ambayo tunapokea na tunatakiwa kutibiwa kwa siku. Hadi kufikia sasa tukaona ni vyema sasa tupanue mtambo wetu ili uweze kukizi mahitaji ya sasa na ya miaka miwili mitatu ijayo ya maji taka kutoka hapa eneo la manispaa ya Shinyanga. Na kwa sasa tunaongeza uwezo wa mtambo wetu kwa kuweza kuchakata mita za ujazo 60 kwa siku, na hivyo kufanya mtambo mzima sasa kuwa na uwezo wa kuchakata mita za ujazo 100. Na kwa utekelezaji wa mradi huu hapa tunatekeleza kupitia mkandarasi na kazi ilishaanza tangu tarehe 16 mwezi wa 8 2024, na tunatarajia kazi itakamilika ndani ya siku 180. Kwa hiyo mpaka ifikapo mwezi wa pili mwaka 2025 mkandarasi atakuwa amekamilisha kazi hii. Na mpaka sasa tuko zaidi ya asilimia 62 ya utekelezaji wa mradi huu. Na kinachofanyika hapa sana sana tunaongeza drying beds tatu kubwa na wetlands tatu kwa ajili ya mfumo mzima sasa wa kuchakata haya maji taka.
Upande wetu sisi Kanuta Engineering viwango vinazingatiwa, tupo pamoja na clients hapa, wanakuja wanafuatilia viwango kwenye kila stage ya ujenzi tunaoifanya. Kila ujenzi, kila stage tunafanya testing ya materials kabla hatujaleta na baada ya kuifanyia kazi. Kama tukiwa tunajenga zege zinaenda zinaklashiwa, mabomba yamepimwa, nondo zimepimwa, kwa viwango vinazingatiwa ipasavyo. Kwenye utekelezaji wa mradi hatujakutana na changamoto kubwa sana zaidi ya mvua tu ambayo ndio imetusababisha tunaenda taratibu. Kama mnavyoona kule wanatoa tope kwenye mashimo ya wetlands, na hakuna changamoto nyingine yoyote. Fedha ya mradi inapatikana kwa wakati tukiomba, hakuna changamoto kabisa.